Taifa. Shirikisho la soka duniani FIFA limemfungia maisha kutojihusisha na soka aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Michael Richard Wambura. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya nidhamu ya FIFA iliyo chini ya mwenyekiti wake Anini Yeboah wa Ghana, na adhabu hiyo imekazia sehemu ya adhabu ya kamati ya nidhamu ya maadili ya TFF ya kumfungia Wambura kutojihusisha na soka maisha. Adhabu hiyo ya kumfungia Wambura ilitolewa na kamati ya nidhamu ya maadili ya TFF iliyotolewa mwaka jana mwezi Aprili, na baadaye Wambura alienda mahakamani na kushinda kesi, lakini FIFA wamekuja na rungu la kumfungia maisha kiongozi huyo maarufu wa soka hapa nchini. Tayari TFF imeshamkabidhi Michael Wambura maamuzi hayo ya FIFA na imemtumia nafasi hiyo kuwakumbusha wanafamilia ya mpira wa miguu hapa nchini kuzingatia maadili na nidhamu kwa kufuata taratibu zote kwa mujibu wa katiba za TFF, CAF na FIFA. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, nikamtafuta Michael Wambura ambaye yeye anasema anafuata taratibu na kanuni na sheria za nchi kwa sababu mahakama kuu ilishatoa hukumu ya kesi hiyo na kuamuru kwamba yeye arejee katika nafasi yake, na Wambura anasema yeye anasimamia hapo tu, sio sehemu nyingine. Msikie.
Hapana, ni taratibu wa kawaida. Walichofanya TFF ni kwenda kuomba extension ya decision yao ambayo ilishafutwa na mahakama. Kwa hiyo tuko kwenye mazingira ambayo tuna mahakama za ndani zilishafuta hayo maamuzi, lakini TFF ikapeleka maamuzi yale yale ambayo mahakama imeshafuta kwenda FIFA kutaka FIFA ya uphold.
Kwa hiyo wewe ukubaliane nao na uamuzi wa FIFA?
Yaani point yangu naomba unielewe. Hapa tuna walichoomba TFF ni kuextend maamuzi yao, maamuzi ambayo mahakama kuu ilishatengua. Kwa hiyo ilichofanya FIFA imekubali kuextend yale maamuzi ya kamati ya TFF ambayo tayari yalishafutwa.
Kwa maana kwamba kama hayafanyi kazi vile tena, sio?
Unaelewa? Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mahakama kuu ni chombo chenye mamlaka, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi. Sheria ya nchi inasema mahakama imeshafanya maamuzi, maamuzi mengine yatapingwa na mahakama ya juu zaidi. Sasa ilichofanya TFF ni kupeleka maamuzi yale ambayo mahakama imeshayafuta.
Lakini kwa nini usiende kasi ambako ndio mahakama yenyewe ya kimichezo?
Yote haya tulishayazungumza kwenye kesi ya msingi na mahakama ikayasikiliza na ikayaona na ikatolea maamuzi.
Kwa hiyo naamini maamuzi haya ya FIFA hayawezi kukudhuru.
Nasema hivi, hapa kuna maamuzi. FIFA haikufanya maamuzi. FIFA ilichofanya ni kuextend yale maamuzi ya kamati ya TFF, lakini sio kwamba FIFA imekuja na laki jipya. Hatuja, wamekuja na wameandika wazi kwamba maamuzi yaliyofikiwa na kamati ya maadili ya rufaa ya TFF ya tarehe 6, kwa maana ya kwamba hawakupewa maamuzi mengine yote kama kuna maamuzi mengine yalitolewa na mahakama kuu.
Kwa hiyo wakipewa maamuzi ya mahakama kuu wanaweza kutengua adhabu walioitoa.
Sasa maamuzi ya mahakama kuu yanafanya kazi Tanzania. Sasa sijajua na sitaki kujua, unaelewa kwamba panapokuwa tayari pana maamuzi ya mahakama zetu, utekelezaji wa maamuzi yake unaishia wapi?
Naam.
Hilo ni swala la kisheria zaidi.
Haya, hilo ni swala la kisheria zaidi. Huyo ni Michael Wambura aliyekuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, na hilo ni swala la kisheria zaidi kwa sababu haya ni maamuzi ya FIFA na mahakama kuu ya Tanzania imekwisha kutoa maamuzi yake. Sasa hapo tutaangalia sheria inasemaje. Je, sheria ya nchi na sheria ya FIFA? Hapo kidogo wanasheria inabidi wasimame katikati kutufanyia kututolea ufafanuzi wa kina kuhusiana na swala hili ambalo sasa hivi limekuwa likitawala kila sehemu, ukipita kwenye vyombo vya habari. Hiyo ndio habari kubwa kwenye michezo hii leo kuhusu Michael Wambura. Na ukiingia kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa TBC_michezo utakuta pale picha ya Michael Wambura kuhusu taarifa hiyo, na wewe andika maoni yako, unazungumzia swala hilo na mambo ambayo FIFA wametoa maamuzi yao hii leo, na mimi nitasoma ujumbe wako moja kwa moja, lakini pia tunaenda kuwatafuta wanasheria watupe ufafanuzi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kipo mezani kwa sasa. Maanake hata Michael Wambura amesema hapo kwamba yeye alikwenda mahakama kuu na mahakama kuu ikatoa maamuzi yake ya kumrejesha yeye kwenye nafasi yake kama kawaida, lakini FIFA wamekuja na maamuzi mengine ya kumfungia yeye maisha. Sasa je, TFF watafuata maamuzi yepi? Maamuzi ya FIFA au maamuzi ya mahakama kuu? Wanasheria inabidi watusaidie katika hilo. Turejee hapa nyumbani kuhusu sasa Sports Pesa. Timu za Tanzania zimetoka kimasomaso baada ya jana timu za Singida United na Yanga zote kutolewa katika hatua ya robo fainali. Leo hii timu ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa kutinga hatua ya nusu fainali baada ya kuifunga Gor Mahia kwa matuta ya 3-4.
Timu hiyo ilitoka sare ya bao 1-1 na dakika 90. Gor Mahia walipata goli kwa penalti kupitia kwa mkongwe Sunday Oliech kwa penalti. Baadaye Mbao akasawazisha lakini kupitia kwa Anthony Siame, lakini baadaye pia wakaenda kwenye mikono ya penalti, ndipo hapo Gor Mahia walipopata penalti tatu na kukosa penalti mbili, na Wabishi kutoka Rock City jijini Mwanza, yani Mbao FC kama wanavyojiita wenyewe, Wabishi wakapata penalti zao nne, penalti ya mwisho ikipigwa na David Mwasa, mchezaji ambaye amechezea timu hiyo kwa muda mrefu mno toka ikiwa daraja la 4, daraja la 3, daraja la pili hadi daraja la kwanza na hatimaye kwenye ligi kuu, maarufu kwa jina la Mboga Mboga. Leo hii Mboga Mboga katia radha kwenye timu ya Mbao FC na kuipeleka kwenye hatua ya nusu fainali, ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki mashindano hayo, lakini pia ni mara yao ya kwanza kutinga nusu fainali. Ni shangwe na nderemo kwa upande wa Bishi wa jiji la Mwanza. Baadaye mnyama Simba akanguruma baada ya kuwalambisha Chui FC Leopard kutoka jijini Nairobi bao 2-1. Emmanuel Okwi alitangulia kufunga goli kipindi cha kwanza, baadaye mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama akafunga goli la pili na baadaye wakapata goli kufutia machozi FC Leopard na kufanya waondolewe katika mashindano hayo kwa kutandikwa bao 2-1 na mnyama Simba ambao sasa nao wametinga fainali. Kumbuka mwaka uliopita walifungwa katika fainali na Gor Mahia ambao wao walikuwa wamechukua ubingwa mara mbili mfululizo tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo, lakini leo hii Gor Mahia wameondoshwa katika hatua robo fainali na wabishi wa jiji la Mwanza. Mara baada ya mchezo huo, kocha wa timu ya Simba Patrick Aussems akasema kwamba kwanza ni vyema kwao kushiriki mashindano hayo na nia na madhumuni ni kuwapa nafasi wachezaji wake, kwa sababu anatumia mashindano hayo kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia akasema kwamba wachezaji wake wamechoka kwa sababu wamesafiri safari ndefu na pia walicheza mechi ngumu ya michuano ya hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu msikilize hapa.
It's important to give also some pleasure to the fans when we play this kind of tournament. I think we did well during 60 minutes, and after we concede a stupid goal, and this stupid goal after make us coming a little bit down. But we had a lot of opportunity and last ball that we didn't exploit very well. So we need to focus and to work like that.
A good day for Tanzanian clubs after yesterday, two of the teams were eliminated from the tournament.
Yes, but you know, it's not Kenya against Tanzania. It's clubs from Kenya against clubs from Tanzania. So now we will face another Kenyan teams, and Mbao will face as well a Kenyan team. So it will be, I think, two games, two interesting game. Now we have only one day to rest. I have 22 players, so all the players will play, and it's a good preparation for our game in Al Ahly next week.
Talking of players, I saw Okwi limping off the pitch. Eh? How is the injury?
No, you know, we played 4 days ago a very high intensive game in Congo. So me, I wanted to make a rotation between my players. So Emma played 60 minutes. He's, I think, a little bit too tired, but now we will have to recover. Maybe we will begin the game after tomorrow. We will see. But most important, we are in semi-final. We will try our best to go in the final. But me, my thinking, it's about.
Ya kocha wa timu ya Simba Patrick Aussems akizungumzia kwanza mwishoni hapa amezungumzia kuhusu Emmanuel Okwi, aliulizwa kwamba mbona ametoka uwanjani, akisema kwamba yeye anafanya mabadiliko ya wachezaji kuwapa nafasi wachezaji wengi kucheza, na akasema kwamba kimuhimu kwao kutinga hatua hiyo ya nusu fainali, na akasema kwamba mashindano haya ni makubwa na ni mazuri kwao na kitu muhimu kuwapa mashabiki wao kitu kizuri, na wamefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali, na mipango ni ile ya kutaka kuchukua ubingwa huu wa kombe la SportPesa kwa mara ya kwanza. Kumbuka mwaka jana Simba waliishia hatua ya fainali walipofungwa na Gor Mahia kwenye mechi ya fainali. Lakini kwa upande wa timu ya Mbao nimezungumza na meneja wa timu hiyo Almas Moshi Almas, ambaye anasema wao mpango wao ni kuchukua ubingwa, ingawa kama wanashiriki kwa mara ya kwanza mashindano haya ya SportPesa Super Cup kwa mwaka huu 2019.
Moja ya kitu ambacho huwa tunazidia timu za Tanzania sisi, kwanza tunajiamini, alafu cha pili tunaziheshimu kwa nafasi zao, na hata Gor Mahia tumewaheshimu kwa nafasi yao, ndio maana tumecheza nao vizuri bila hofu yoyote.
Kwa hiyo nyinyi mlivyoingia hamkuwa na uoga wote na Gor Mahia kwa jina lao.
Moja ya kitu ambacho tumewaambia wachezaji wetu ni wajiamini, na ukiangalia mchezo wetu wa leo wachezaji wetu wamejiamini kupita mechi zote hata za ligi.
Sasa mshamalizana na Gor Mahia, mnakwenda kwenye nusu fainali ambapo mambo yanazidi kuwa magumu mbeleni huko.
Hapana, sisi tunadhania ligi ni ligi, tunaziheshimu timu zote.
Tunakwenda kwa nia moja kutafuta matokeo.
Mnadhani itakuwa kazi nyepesi?
Sisi tunaona kwetu ni kazi nyepesi kwa sababu wale Sharks ni timu ya kawaida, ni timu ambayo kwa kweli imechipukia miaka hii miwili mitatu, ni kama sisi. Kwa hiyo tunaamini inaweza kuwa ni sehemu za nguvu sawa.
Kwa hiyo mnaamini kwamba Kariobangi Sharks ni lika lenu,
Ni rika letu na tunaweza tukacheza nao vizuri.
lakini wanapojiamini sana ndo hapo mnateleza.
Hapana, sisi mechi zote huwa tunapenda kujiamini ili tucheze vizuri. Tukienda na hofu tunakuwa tuna shida.
Mnaamini kwamba mnaweza kuchukua ubingwa huu?
Yaani hiyo ndio ndoto yetu na tunatumaini tutafanya vizuri.
Kwa nini mnajiamini sana?
Tumejiamini kwa sababu ni timu, ligi ni ligi, tunacheza ligi kuu Tanzania bara, tunacheza na vigogo Simba na Yanga, timu kama kina Azam. Sasa tunapokutana na timu ambazo tunaamini na zenyewe ni sehemu yetu, kwa sababu ligi ya Kenya na Tanzania kweli Kenya wanaonekana kutuzidi, lakini hawana ushindani mkubwa kama wetu. Kwetu kuna ushindani mkubwa sana.
Meneja wa timu ambao huyo Almas Moshi Almas akizungumza nami mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Gor Mahia na kufanikiwa kutinga nusu fainali ya michuano ya SportPesa kwa mwaka huu 2000 na Habib Haji Kiyombo ni mshambuliaji wa timu ya Singida United, ambapo mwishoni mwa mwaka uliopita nadhani uliona picha nyingi sana zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba rasmi amesaini kandarasi ya kuichezea timu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Lakini wengi wamekuwa wakishangaa kwa nini mchezaji huyu bado hajaenda hadi leo hii Afrika ya Kusini, kwa sababu amekuwa akionekana akichezea timu ya Singida United kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Hayo ndio maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, inakuwaje mpaka leo hii bado yupo hapa nchini? Tumsikie mtendaji mkuu wa timu ya Singida United, huyu si mwingine ni Festus Sanga ambaye anatoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo la Habib Kiyombo kuendelea kubaki kuchezea Singida United.
Alishafuzu majaribio South Africa. Kimsingi mchezaji wetu Habibu Kiyombo alishafuzu majaribio South Africa, amesha saini mkataba na Mamelodi Sundowns, tayari ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns Habibu Kiyombo. Kilichotokea ni kwamba sisi Singida United tuliwaomba Mamelodi kwamba kwa kipindi hiki hatuna mchezaji striker ambaye tunamtegemea. Kwa hiyo tuliomba tuendelee kumtumia kwa muda fulani, lakini katikati ya mwaka huu kwa maana June au Mei, kabla mwezi wa 5 au Juni, Habibu atakuwa ameshaelekea tayari Mamelodi. Kwa hiyo tayari ni mali ya Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo anacheza kwenu kwa mkopo,
Ni kwamba tunaendelea kumtumia kwa sababu ni makubaliano ya kimkataba kati ya sisi na Mamelodi.
kwa hiyo hadi mwisho wa msimu.
Inaweza kaa kabla hata mwisho, kabla msimu haujamalizika anaweza kaelekea, lakini sisi tuliomba kwa ajili ya hii miezi mingine ambayo timu yetu hadi itengemae iwe sawa ndipo tumruhusu.
Mlimuuza kwa kiasi gani?
Hiyo bado hatuko tayari kuweka wazi, lakini kimsingi sio siku nyingi tutaita press kwa ajili ya kuweka hili wazi.
Kwa nini mnaficha ficha sasa?
Hatufichi, tunajiandaa kwa ajili ya kuongea na Tanzania kwa sababu bado tuna deal nyingine kwa mezani ya mchezaji Tiba John ambaye anaondoka naye nchini kuelekea nchi za nje huko. Kwa hiyo siku sio nyingi tutaita kwa ajili ya kuweka press kwa haya yote yanahusu wachezaji wanaoenda nje ya nchi.
Tiba ndio kucheza timu gani?
Timu nayo inaelekea Jamhuri ya Czech.
Ni mtendaji mkuu wa timu ya Singida United huyo Festus Sanga akizungumza nami kuhusiana na swala hilo la Habibu Haji Kiyombo ambaye mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Nadhani wale walikuwa na maswali mengi kuhusiana na swala hilo wameshapata jibu kamili kwamba ni kweli amesaini mkataba kuchezea Mamelodi Sundowns, lakini anacheza Singida United kwa mkopo. Tuna katikati ya mwaka huu ataenda Afrika Kusini kucheza ligi ya huko PSL, ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Na jana kulikuwa na bonge la mechi baina ya Orlando Pirates na Baroka FC. Baroka timu ya Abdi Banda walitoka sare ya bao 1-1. Abdi Banda na wenzie walionyesha uwezo mkubwa sana wa kuzuia na kusababisha timu hiyo iweze kupata sare. Ile story ya kwanza wengi naona.